Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu ubora wao, wamekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, wanakuambia kwamba wanalitaka kombe la 28 na sio lingine ni kombe la ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga wapo sasa hivi juu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na michezo 19, wakiwa na alama 51, wakiwa wameweza kuendelea kuweza kumwacha wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club ambaye sasa hivi ana alama 40, huku akiwa bado na mchezo mmoja mkononi kama kiporo. Kwa hiyo leo hii Simba pia yuko uwanjani, akishinda mchezo wake anakuwa na alama 43, hivyo basi inakuwa pia bado pointi zinakuwa bado. Kwa hiyo anahitaji kuweza kumwombea Yanga mabaya huko mbele ili aweze kufanikiwa kuweza kuchukua ubingwa ama kutetea ubingwa wake. Lakini Yanga wanakuambia kwamba msimu huu wana jambo lao, sio kama misimu mingine kwamba watapoteza michezo, kwamba Yanga wa kila mchezo ambao walitabiriwa kwamba watapoteza mchezo wao wamekuwa wakiendelea kuweza kubamiza na kuondoka na point. Kumbuka mchezo kati ya KMC walisema kwamba Yanga ataangusha point, lakini Yanga akapiga mtu mbili. Au kashuhudia mchezo mwingine wa Azam akisema kwamba Azam pale ndio itakuwa ni kikomo, lakini baadaye akampiga tena mbili. Kwa hiyo ni mwendo wa magoli pamoja na point. Ukiachana hivyo, kombe la FA linaendelea leo hii kwa Yanga. Unafahamu kwamba yupo hatua ya robo fainali ya kombe hilo la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, yani FA, na unafahamu kama sasa hivi Yanga anakuambia kwamba yeye anachohitaji ni kuweza kupata ushindi. Sasa mchezo huu unapigwa majira ya saa 1 usiku leo hii pale Benjamin William Mkapa Stadium. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga hapa anazungumzia Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi chake kinachoingia uwanjani leo hii. Kwa kwanza kabisa yupo Djigui Diarra, screen protector, unafahamu bora wake, mmoja kati ya magolikipa bora kabisa ndani ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Unafahamu ubora wake, moja kati ya magolikipa ambao sio kukaa golini kuweza kusubiri mpira. Hana tafsiri ya golikipa bali ana tafsiri ya golikipa mchezeshaji, kwa sababu amekuwa na sifa hiyo. Huku beki namba 2 anasimama Djuma Shaban Solaya Bembo, unafahamu ubora wake, moja kati ya mabeki ambao sasa hivi wametanuka, wamevimba kweli kweli, yani amekuwa mnene, lakini bado shughuli yake imekuwa ikiendelea kuwa vyema kabisa. Ukishuhudia klosi ambazo amekuwa akimpatia Bwana Mayele zimekuwa zikiweza kumsaidia kuweza kuongeza idadi ya mabao na kuisaidia Yanga, hivyo leo hii yupo pia. Huku beki namba 3 amesimama hapa, anazungumzia Shomari Kibwana. Shomari Kibwana unafahamu kwamba baada ya kutoka kwenye majeraha akuweza kupata nafasi, wakawa wanampa muda wa kumwangalia, hatimaye leo hii ameweza kutokea katika mchezo huu muhimu kabisa. Ni mchezo mgumu pia kwa sababu Geita Gold sio timu ya kuweza kubeza. Huku namba 4 unazungumzia Dickson Job, moja kati ya beki tulivu, beki makini, beki isiyopapalika, beki ambaye anajua nini cha kufanya. Beki namba 5 amesimama kaka mkuu hapa, anazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa klabu ya Young African. Unafahamu shughuli yake, amekuwa akiwaongoza vyema walinzi wenzie kumlinda Diarra. Huku namba 6 anasimama Zawadi Mauya, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu ambao wana mpira ambao sio wa vurugu nyingi, ni mpira fulani hivi wa kutoa weka pale, rudisha, anatoa anaweka kule, unaona ndo sifa yake kubwa bwana Gift Mauya. Huku namba 7 anasimama Dennis Ubora wa kijana mdogo unaendelea kuweza kumkuna hapa, nazungumzia bwana Nasreddine Nabi na kuendelea kumwamini kuna kikosi cha kwanza. Huku unazungumzia namba 8 anasimama leo hii Yannick Bangala kwa sababu Sure Boy ana kadi mbili za njano ambazo zinampelekea kuweza kukosa mchezo huu. Huku namba 9 anasimama Fiston Mayele, unafahamu ubora wake. Namba 10 yupo Saido Ntibazonkiza. Namba 11 yupo Dickson Ambundo, unafahamu kijana naye amekuwa yuko vyema sasa hivi. Hicho ndio kikosi cha Yanga kinachoanza leo hii majira ya saa 1. Weka maoni yako kwenye upande wa kome.